Hello besties, I hope you're doing okay. As for me, I'm doing fantastic and welcome back again to this amazing channel. Of course, if you're new here, like this video, make sure you subscribe, make sure you turn on the notification bell, and also in the comment section, don't forget to say something about the video. Guys, hata kama uta comment to love emojis, tafadhali, I'll appreciate to engage sana sana kwa comment section. Si ndio? Mimi nafanyanga mtu atumie nguvu ku breathe. Anyways, if you are a returning subscriber, thank you so much for the support, and also if you're a new subscriber, welcome and feel at home. Guys, tulisemaje? Don't skip ads. That's our motto. Ama ikuwe motto yetu. Yeah. So guys, let me take you back a few days ago or a week ago. These haters, juu hawana jina ingine, walikuwa wameanza kuingililia Omar hadi wanamtusi. And right now Omar amesema that he is not going anywhere. Is there to stay, is there to support Bebii forever. Najua wengi wameshtuka, but mtapata tu atataka and then muamke tusonge na mambo, because I think mmepokea dawa yenu. Sijui ni nini huwauma mkiona mtu tu ana, yani mtu anaona mbele akiwa around Dem wa Facebook, of course mnajuanga that oh, msichana atasonga, msichana ataendelea. Yeah, mbona asiendelee? Mbona asisonge? Eh? Hawezi kuwa stagnant. Lazima tu ata make progress, lazima atasonga. Where she is today, kesho atakuwa pale, atakuwa level ingine. And nyinyi mkiona hivyo mnaona oh, manzi, tafadhali kitu kinafanya tu mfanye hizi mambo za upuzi tu ni kukuwa idle. Just look for something to do. Tafuta tu, tafuta kibarua tu ufanye. Kama wewe kazi yako ni kukaa kwa nyumba kupitia video za watu, kuanza kuwatusi pale, kwanza zile matusi mbaya mbaya, wewe una kazi ya kufanya. Cause unajua napiganga hesabu na naona mtu mwenye ameenda kufua nguo apewe 500 ama 600, atapata time ya kukaa chini kuchambua comment akienda kila video ya mtu. Na sana sana anafanyanga hivyo kwa videos za Dem wa Facebook ama Obinna, ndio watafute ile watu waliwafanyia. But anyways, Omar alishasema that is not leaving Dem wa Facebook, is here to stay. Ile time mambo ilikuja ikaharibika, mlikuwa mnasherehekea, ilikuwa sherehe kwenu mkidhani Dem wa Facebook mwisho wake umefika, but hamkujua that ndio sasa mwendo umeanza. Ndio sasa ushindi wake umeanza. Lakini sasa hivi mnaona before vile Omar alisponsor birthday yake, you guys mlikuwa mnasema they are in a relationship. Right now anawork na Dem wa Facebook, umeanza kufeel vibaya, wivu itawamaliza. Wivu itawamaliza. Cause msichana wetu lazima ang'are, lazima aglow na lazima agrow. Na mtu anaweza jiuliza, why did Omar decide to do all this? Kitu ya kwanza, Omar alikuwa anataka tu at least a silence these people who have been spreading rumors that they are dating. Ndio awaonyeshe that hapa ni serious business, we are just here for business, no relationship. Yeah. Na watu wako hapa kwa nini? Right now as you can see, unaona management ya Bebii saa hii iko very clean. Hao ni watu wanajua what they want. Hao ni watu wanajua kitu ya kufanya na hapa wanafaa wafanye nini. That's why unaona nowadays hakuna any, yani hakuna mashida shida ama manini kwa hiyo management ya Bebii. Kila kitu iko smooth, kila kitu iko very clean, everything is okay. Ni tu utulivu, kumetulia vizuri, kila kitu inaenda sawa. Brands zinasainiwa. So that means the management iko sawa kabisa. Wale watu wako pale ni watu wanaona mbele na ni watu wanaelewa How online operates. Kina Omar, kina Director Eddie na wengine. Lakini nyinyi wa mama, ma haters, mkiona hivyo mnaanza kufeel kiwaru. Hey, hivi vitawamaliza. Yes. Na mkiona Omar akisupport watu wengine huku nje hamuongei. Mbona Omar akienda kwa events za artist? Sana sana artist wengi wanakuanga wa men. Akienda kule you people don't talk. Mbona msiseme, "Hey, Omar ana date fulani"? Ni kwa nini tu mkiona dem wa Facebook na mtu mwingine you people mnaanza kucomplain? Ni nani aliwaambia ako in a relationship na huyo mtu? Ndio mnaanza kumuita hizo majina mlikuwa mnamuita mbaya mbaya. It's like ana cheat. Na yeye hayuko kwa any relationship. You guys are hard to get. Yo, man. It's to change tu. To change mindset yetu. Tutoke huko, tu focus na ku build the brand. Kwa zile siku tutafocus tu tuseme leo tupite na hii njia tu support brand peke yake. Huyu msichana tutampeleka level nyingine hata yeye hataamini. But hapa kuna njia ni mbili. Kuna mtu ako pale, ako very serious, ako very focused na personal life ya huyu msichana. Hapa wengine wako focused na kubuild brand. Hizo vitu mbili haziwezi work at the same time. So it's either to focus na brand ama tuachane na brand, focus na personal life yake, of which hapa brand ndio itakuwa inaharibika. You see? And also guys, another thing why Omar did that, Omar alikuwa anataka kuonyesha I can do it. Mi si kama wale watu wengine. Mimi si kama wengine, msinifananishe. I can do my job. I can do my part and nifanye differently, you know? Yes. So ni kukuja kuprove my haters wrong na kuambia that huyu msichana arudi nyuma tena, ni kwenda kwenda, twende twendete. Hakuna kurudi nyuma. Shatoka Misri ni kwenda Kana na turudi tena Misri kwenye tulitoka. Yeah. So guys, mlale mkijua that Omar amesema is here to stay, is here to support them on Facebook and atoki pale. Hata mtusi aje. Yes. Familia yake ikiona hizo matusi ama marafiki zake wana feeling aje vibaya. Na mna muaccuse falsely. Wana hakunanga kitu mbaya kama mtu akikuaccuse falsely. Ati umefanya kitu, umeiba na hujaiba. Hiyo kitu pain sana. But anyway, I don't want to talk too much. So guys, let me know what you think down in the comment section. Do you think since vile manager wa Bebii alitoka and then watu wengine wakakuja pale, do you think that mnaona change? Me, I can see change. For sure, I can see change. And that is what we all want. Anyways, let me know what you think down in the comment section. Subscribe, turn on the notification bell so that anytime I get to post, YouTube will notify you. To put on for the next video, guys. And I love you.